Huyu ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa albamu hii ya Loveness Daud. Karibu sana Askofu.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Askofu Sedrick Ndonde. Nasimamia kanisa la Restoration Bible Church kanda ya Mashariki. Kwa hiyo ni mgeni rasmi, nimekuja kwa ajili ya kushiriki kwenye uzinduzi wa album ya Loveness.
Umewahi kushiriki uzinduzi ngapi Askofu, na changamoto unazoziona kwa waimbaji ni zipi?
Okay, nimewahi kushiriki sio nyingi, lakini niseme changamoto zinazowapata waimbaji ni wanakuwa ni wamepata neema, wana vipawa, lakini support ya kuweza kuwawezesha kuweza kuzalisha zile nyimbo, kwa sababu kuna gharama ya uandaaji, recording na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamekuwa wakipata changamoto. Vijana wengi na watu wengi wana vipawa vya uimbaji, wana neema wamepewa na Mungu na wana wito katika uimbaji, ila changamoto inakuwa ya kifedha.
Nini wito wako kwa watumishi wa Mungu wanaokutazama, wachungaji, maaskofu, mitume, hata na manabii pia?
Okay, ni wito wangu ni kwamba ninawaasa watumishi wa Mungu pamoja na watu waliookoka, watu wa Kristo, kuweza kushiriki kuwasapoti vijana, wamama, watu wenye wito wa uimbaji ili waweze kurekodi na nyimbo zao ziweze kuwa baraka. Kwa sababu pia maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Wakolosai ya kwamba Mungu ameagiza tusemezane kwa nyimbo, kwa tenzi na kwa zaburi. Kwa hiyo moja ya kitu kinachohitaji kusemezana kama watoto wa Mungu kwa ajili ya kupeana faraja, nyimbo zinaponya, nyimbo zinaleta faraja, nyimbo zinauisha, nyimbo zinatia nguvu. Kwa hiyo ni waase watumishi wa Mungu waweze kuwasapoti watu walioko makanisani mwao, kuwasapoti watu mbalimbali ili waweze kuziachilia hizo nyimbo ambazo zinajenga mioyo, zinajenga nafsi za watu na zinajenga watu katika kuwatia nguvu ya kiroho.
Yamkini kuna waimbaji ambao mkiwaalika sasa kwenye huduma wanahitaji gharama kubwa. Pia unawaambia nini kupitia WEMU Online TV, Askofu?
Okay, uimbaji ni kipaji na wamepewa na Mungu. Mimi ni waase watangulize kwanza wito, huduma, alafu malipo yafuate baadaye, kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Maandiko yanasema Daudi akasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Unapomtumikia Mungu kwa moyo mwema, kwa kutanguliza kwanza huduma, unapata vingi kuliko unavyochaji. Nimeona waimbaji wengi ambao wamekuwa wakichaji gharama za uimbaji, maisha yao hayajawa vile ambavyo yanatakiwa yawe, kwa sababu kipawa, Biblia inasema kipawa kinapozunguka kinampatia mtu nafasi, lakini unapokinyima nafasi kwa kuchaji gharama kubwa, hivyo unakosa hiyo neema ya zile baraka za Mungu alizokusudia, kwa sababu unakuwa tayari umeshalipwa na wanadamu.